Kwani bibi, ina maana umeshindwa kabisa kuzungumza naye akatusaidia kwa wakati huu? Kwa sababu tukisema mpaka tusubiri mpaka kipindi cha kiangazi, muda utakuwa umepita sana, na ukizingatia mimi inanibidi nirudi mjini kwa ajili ya mazingira yangu ya kazi. Nimeomba tu kwa siku kadhaa, sitaweza kusubiri kwa kipindi chote.
Yaani unavyozungumza wewe na mimi nimeshaongea naye. Lakini amesema kwamba kwa wakati huu hili swala liko nje ya uwezo wake. Kwa hiyo tumsubiri.
Kwani anaenda kumtafutia wapi? Na haiwezekani mimi mwenyewe nikaingia mbele kwenye hili swala nikaenda kutafuta mimi.
Sio rahisi kama unavyodhani. Na kama ingekuwa ni rahisi, basi kusingekuwa na sababu ya mimi kwenda kutafuta msaada. Yaani huko anaweza kwenda yeye mwenyewe tu. Hakuna mtu yoyote anayeweza kuingia katika eneo hilo kumtafuta huyo. Na hata hivyo kuna changamoto ambayo inanisumbua sana katika kichwa changu.
Changamoto gani hizo?
Changamoto niliyokuwa nayo ni huyu kichwa filimbi. Toka alivyoondoka mpaka leo hajarudi. Na sijui yuko wapi. Hofu yangu kubwa asije akawa hili jambo anapita kulisambaza mtaani. Na hili swala ni la siri kati yangu mimi, wewe na yeye kichwa filimbi. Sasa ninachokuomba, fanya jitihada, kamtafute ndugu yako. Pita kwenye vilabu vya pombe, msake ili ukimpata uje naye hapa nyumbani. Asije akaliweka hili jambo kwa watu.
Bibi, yani mimi ni mgeni na yeye ni mwenyeji. Kama mwenyeji haonekani, mimi mgeni nitakuwaje? Sipajui hata ambapo alipo.
Kimoka, yani wewe zunguka tu. Huwezi kushindwa bwana. Wewe zunguka, ulizia kwenye vilabu vya pombe. Utamkuta tu huko kwenye vilabu vya pombe. Ulizia. Anapita kwenye wakati mgumu sana. Tafanyaje sasa unafikiri?
Vipi hali ya dada? Anaendeleaje?
Hali yake bado sio nzuri, kwa sababu maelezo ya mtaalamu anadai nyoka aliyemng'ata ana sumu kali sana. Kwa hiyo hali sio nzuri kabisa, maana hata mguu wake umeanza kubadilika rangi.
Sasa itakuwaje? Inawezekana kweli akarudi kwenye hali yake ya kawaida?
Hapo ndipo tunasubiri jitihada za Mungu pamoja na jitihada za mtaalamu, na ndio maana nimemwacha huko, na hivi lengo langu ni kutoka hapa na kuelekea ili kwenda kujua kipi kinachojiri na kinachoendelea.
Lakini kaka, mimi nilikuwa naona si vyema kumwacha kule kwa mtaalamu. Ni vizuri angerudishwa hapa nyumbani, tungekuwa tunamwangalia sisi wenyewe, na yeye mtaalamu angetoka huko kwake na kuja kumtibia hapa hapa nyumbani.
Sidhani kama hayo ni maamuzi sahihi, kwa sababu wanasema wahenga, mwenye shida amfate mganga. Ndio maana sisi hatujaenda siku zote kwa mganga mpaka pale tulipopatwa na shida, ndipo tulipomchukua mgonjwa wetu na kumpeleka huko. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana mganga kuja kumtibia huku, kwa sababu mganga hawezi kumfata mwenye shida. Kwa hiyo mimi nadhani tumuache tu huko huko. Isitoshe, tunaweza tukakaa naye hapa, ghafla akazidiwa. Tutakuwa na pilika pilika tena za kumnyanyua na kupeleka kwa mtaalamu. Lakini akizidiwa akiwa huko, mtaalamu yupo, ana uwezo akamsaidia kwa wakati sahihi na akarudi kuwa sawa. Kwa hiyo mimi nadhani hilo tuliache tu.
Basi sawa kaka, wewe nenda. Na mimi mwenyewe ikiwezekana baadaye nitakuja kumwangalia.
Basi sawa, acha mimi niende Nikamwangalie anavyoendelea na tutazidi kujuzana, na kama baadaye utakuja basi ni sawa. Kwa mbili mbili, kwa mbili mbili tunaenda na moja kichwani.
Samahani dada yangu, katika hichi kijiji mimi ni mgeni, nilikuwa naomba unisaidie unielekeze sehemu ambapo wanapouza ulabu, kwa sababu kuna ndugu yangu ni mtu wa kupenda sana mambo ya ulabu, kwa hiyo nilikuwa na shida naye. Naomba unielekeze tafadhali.
Ulabu. Yupoje huyo?
Anaitwa Kichwa Filimbi.
Oh. Kumbe wewe ni mjukuu wa Binyangemba.
Ndio. Kumbe unamfahamu Binyangemba? Mimi ni bibi yangu kabisa.
Alafu mlevi huwa atafuti mtaani ovyo. Mlevi huwa asahau nyumbani kwao. Isitoshe, wewe ndio yule kijana ulisababisha matatizo hapa kijijini kwetu.
Matatizo? Matatizo gani unamaanisha?
Najua huwezi kunielewa, ila bibi yako anajua kila kitu. Nenda kamuulize bibi yako. Rudi ulipotoka.
Kijana wangu, hali ya dada yako Tukae iko vile vile, kwamba haijazidi wala haijapungua, na sio kama mimi nakataa kumsaidia, isipokuwa dawa ya kumsaidia kumtibu yeye kwa sumu aliyegongwa na huyo nyoka kwa sasa mimi imeniishia. Na labda nikwambie kitu tu, hiyo dawa inapatikana huko huko kwenye himaya ya nyoka. Sasa labda nikwambie kitu, ni lazima apatikane mtu aende kule akachukue ile dawa, ndiyo hailete huku apate matibabu.
Sasa mzee wangu, unajua mimi kuna mtu alinitaka niende kwenye himaya ya nyoka, lakini nilishindwa kwa sababu hiki ni kipindi cha kiangazi. Nyoka wanakuwa na sumu kali sana na hofu yangu nitashindwa kupambana nao. Sasa unadhani ni nani atakayeelekea kwenye himaya ya nyoka ili dada yangu aweze kunusuru uhai wake?
Sasa nikwambie kitu, ni lazima apatikane yule yule alikatiza kwenye himaya ya nyoka, ndiye ataweza kwenda kuchukua dawa na kutuletea kuweza kutatua tatizo letu, maana yeye ndiyo chanzo cha matatizo. Inalazimika apatikane yule yule.
Nashukuru sana. Mimi nimekuja hapa kumuulizia Chagama, sijui nimemkuta.
Chagama hayupo.
Unajua kuna masuala ambayo nilikuwa nimeongea na Chagama. Haya masuala yenyewe ni ya faragha kidogo. Yalikuwa kimuhusu Kichwa Filimbi. Sasa nilikuwa nimekuja kumueleza Kichwa Filimbi mwenyewe nyumbani kwangu hayupo sasa hivi. Ana siku kadhaa sijui alikoelekea. Nikasema ngoja nije kwa Chagama nimuelezee, nijue vipi atanisaidia.
Chagama hayupo. Na mmepishana hapa kidogo maana ametoka muda sio mrefu. Ameelekea kwa mzee Msati kule. Lakini mama, ina maana hauna taarifa kuwa dada Tukae ameng'atwa na nyoka?
Hatukae ameng'atwa na nyoka? Ina maana hawa nyoka.
Wameshaanza kuingia katika himaya ya binadamu na ameshaanza kuweka madhara. Huu sasa mtihani huu. Na chanzo cha haya yote haya ni mjukuu wangu.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Acha nielekee kwa Nyangemba kwa sababu mjukuu wake ndio aliyepita kwenye himaya ya nyoka na akasababisha nyoka kuja kwenye himaya yetu.
Inshallah, mimi niseme bibi, fanya haraka iwezekanavyo ili ufanye hilo. Haya, nenda bwana.
Mama, umenielewa lakini?
Nimekuelewa mwanangu. Ngoja nielekee huko kwa mzee Msati. Na mgonjwa si yuko huko?
Yupo huko kwa mzee Msati.
Sawa. Acha nikamwone Chagama na mgonjwa pia.
Sawa mama.
Kaka, leo ndo nimeweza kusadiki kwamba ukubwa ni dawa na ukubwa ni jalala.
Ni kweli kabisa. Sio ukubwa ni dawa tu, ukubwa pia ni jalala. Wahenga waliozungumza hayo wana maana kubwa sana. Nadhani mpaka muda huu umesadiki maneno yangu niliyokuambia kwamba nikiota kitu basi huwa kinatokea kweli. Yule mtabiri ambaye alitakiwa kutabiri ndoto yangu, dada yake ndio ambaye ang'atwa na nyoka.
Ni kweli kaka, lakini pia hayo wala sio kunihadisia, maana nimeweza kuyashuhudia mwenyewe kwa macho yangu. Lakini ni nini sasa ambacho tunakifanya ili kuepukana na balaa hili hapa kijijini kabla mambo hayajawa makubwa?
Njia pekee ambayo itakuwa ni sahihi ya kwenda kufanya ni lazima kwenda kwenye himaya ya nyoka, na mtu pekee ambaye atakuwa ni msaada kwetu ni yule mtabiri.
Hivi wewe unadhani itakuwa rahisi? Eh? Maana huyo mtabiri tu alishasema kipindi hiki cha kiangazi nyoka ndo wanakuwa na sumu kali kweli kweli. Wewe unadhani tunaanzaje kuongea naye mpaka akubali katika hili?
Kitu ambacho kifahamu wewe, ilikuwa yeye bado hajamfika ile jambo, lakini kwa kuwa limemfika kwenye familia yake pia, mimi naamini atakubali tu. Kitu cha msingi hapa ni sisi kunyanyuka na kuelekea huko.
Basi sawa kaka, mimi nadhani tuelekee huko, tusipoteze wakati. Maana Waswahili wanasema hivi, kipendacho roho hula nyama mbichi. Sasa tusije tukikisahau jikoni kikaiva kabisa.
Bibi naye atakuwa ameenda wapi? Mbona mlango kaacha wazi na mwenyewe hayupo? Halafu yule msichana kule njiani atakuwa anamaanisha nini? Mbona ameniacha njia panda? Kwa maana ya kwamba mimi ndo nimesababisha matatizo katika hiki kijiji? Hapana. Yaani nimekatiza katika himaya ya nyoka kivipi? Mbona ananichanganya?
Na ni himaya gani hiyo ambayo inazungumziwa? Ngoja nimsubiri bibi nije kumuuliza haya yote haya. Afadhali bibi umefika. Haya, nimekutafuta kwa muda mrefu sijakuona. Nilipokuwa nimetoka nimeenda kumtafuta Kichwa Filimbi, kuna mdada nimekutana naye, na yule mdada akaanza kunitopokea vitu ambavyo hata sivielewi. Eti ananiambia mimi nimetoka nimeingia katika.
Nishajua unachotaka kusema. Hebu twende, inuka nifuate.
Tunaelekea wapi?
We inuka nifuate.
Sawa, ndio naweza nikakufuata, lakini nataka kufahamu tunaelekea wapi? Kumtafuta Kichwa Filimbi au wapi?
Mimi si bibi yako?
Ndio.
Sasa mimi naweza nikakupeleka sehemu mbaya? Tumekuwa tuaminiani sasa eh? Nimekwambia inuka nifuate.